Almost takribani 40, ambazo katika hizo timu 40 ni kama ifuatavyo. Kuna Kabuscorp di Palanga ya Angola, kuna Rukinzo FC ya Burundi, kuna Panthere Sportive ya Kameruni, kuna Atomic Ngome sawa bwana, kuna DC Virunga ya Congo, kuna Green Mamba ya Eswatini, kuna FC Rug ya Mauritania, alafu pia vile vile kuna AS Port Louis wako, kuna Unamwe FC ya Namibia, Rayon Sports ya Rwanda, PTL Bazar Brothers, hawa wanatokea Seychelles. Alafu kuna Durban City ya Afrika Kusini, Red Arrows ya Zambia, AS Telecom Djibouti ya Djibouti, ZFC ya Misri, Welwalo Adigrat ya Ethiopia, kuna Tusker FC ya Nigeria, ya Kenya, Mogadishu City ya Somalia, Al Ghazala FC ya Sudani Kusini, Al Hilali Al Sahili ya Sudani, Al Ahly Madani ya Sudani, Katara FC ya Uganda, KMKM ya Tanzania, ASPA FC, kuna Vitesse FC, ASPSI kuna ASPSI, sawa bwana, alafu kuna Amadou Diallo, hawa wanatokea Ivory Coast, kuna The Panthers FC, alafu kuna Nations FC, hawa wanatokea Ghana, Hafia, kuna UDIB, FC Diara, AS Douanes, AS Zam, El Kanemi Warriors wanatokea Nigeria, Shooting Stars FC hawa wanatokea Nigeria pia, Diambars FC hawa wanatokea Senegal, East and Lions FC, alafu kuna ES Dezahiris hawa wanatokea Tunisia. Sasa hizo ndo timu ambazo Singida Black Stars atakutana na timu mojawapo kati ya hizo. Singida Black Stars. Maana yake moja kwa moja ukimtazama kwa upande wa Singida tunasema ni lazima apambane hapo ili kuhakikisha kabisa kwamba anafanikiwa zaidi kwenye kutoboa. Sasa Singida maana yake unaangalia kwa aina ya timu ambayo wako nayo. Hawana timu mbaya Singida Black Stars kusema ukweli, wana timu nzuri. Unaangalia aina ya usajili ambao kimsingi walioweza kuufanya, which tunasema ni usajili mzuri ambao binafsi unaweza ukawanyanyua kwenye hiki kikombe na kuwapeleka pia katika raundi ya pili, kwa sababu huwa tunasema kwenye namna ya uchezaji, maanake kwenye hizi safari unasema unaanzia katika raundi ya awali, sawa, ambayo ndio preliminary, ambao hapo utacheza mechi mbili, kwa maana kwamba utacheza nyumbani pamoja na ugenini. Hilo ni la kwanza, sawa, ambapo mshindi wa jumla ataenda katika raundi ya pili. Katika ile raundi ya pili sasa, na hapo pia vile vile utacheza mechi mbili, utacheza nyumbani, utacheza pamoja na ugenini. Baada ya hapo sasa, mshindi wa jumla ndiye ambaye moja kwa moja atakaye kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukimtazama safari ya mwanetu wa Singida Black Stars, maana yake unasema safari ya Singida Black Stars maana yake ndani yake inahitajika maombi makubwa zaidi kama Watanzania, kwa maana kwamba kama plani ya Watanzania ni kuhakikisha timu zetu zinaendelea kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, lakini pia sio tu kufanya vizuri, zifike mbali zaidi, kwa maana kwamba kutoka katika raundi hizi preliminary raundi, sawa, kutoka preliminary raundi, lakini pia vile vile na kwenda mpaka katika raundi hatua ya makundi, tunasema tunahitajika zaidi maombi ya kutosha kweli kweli. So for me nikijaribu kuangalia kwa upande moja kwa moja wa Singida Black Stars, naona kabisa kwamba mpinzani yoyote ambaye Singida Black Stars ikitokea wakapangwa naye, I believe wanaweza wakamuhendo, kwa sababu ukiangalia wana wachezaji kina Jonathan Sowah wako pale, wana watu kama kina Nzau wako pale, wachezaji wazuri wenye daraja ya juu, wanaweza wakawavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini pia vile vile unaangalia wachezaji wengine ambao wako nao kina Lade Kijuma cha Sambi ambao kimsingi wamewasajili, maana yake moja kwa moja tunasema wana timu ambayo inaweza ikawanyanyua zaidi kwa upande wa Singida Black Stars. Lakini pia vile vile ukiachana kwa upande wa kina Singida, pia vile vile kuna wanetu wa Yanga na Simba, ambao Yanga na Simba maana yake hao ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake hapo napaswa kuweza kuelewana very clear.
Simba na Yanga na wao wanaanzia preliminary round, ambapo pia kwenye ligi ya mabingwa Afrika.